Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani ni anaendelea na masuala yale yale ya jicho la tatu. Jicho la tatu jamani, naombeni muwe makini kwenye kusikiliza. Jicho la tatu, kwanza, cha kwanza natakiwa ujiandae, usivae nguo yenye kubana mwili siku zote, sawa. Takiwa kuvaa nguo nyepesi, kukunja miguu ama kunyoosha miguu ama kupiga magoti, sawa. Na unatakiwa kuvuta hisia na usiwe na mawazo ya kitu chochote kile zaidi ya hapo unapofanya zoezi hilo la jicho la tatu, sawa. Na kingine, hutakiwi kukaa sehemu yenye kelele, unatakiwa kukaa sehemu tulivu. Ndio maana tunapenda kusema unatakiwa kufanyia gizani, ambayo wakati huo ni wakati ambao kuna utulivu zaidi. Na kingine, kama itakuwa ni mchana, basi fanyia labda pembezoni mwa bahari, ama kama sio pembezoni mwa bahari, fanyia zoezi hilo labda iwe ni mlimani au maporini, unapajua kwamba hawai sehemu haina kelele ya aina yoyote ile. Na unapofanya hivyo, tafadhali unavuta pumzi kwa kuingia ndani tena kwa utaratibu, na unatoa pumzi tena kwa utaratibu kwa kutumia pua. Kuvuta ndani unatumia mdomo na kutoa unatoa kwa kutumia pua, huku ukisema mei mei mei. Ndani ya nusu saa, ndani ya mwezi mmoja tayari ushaweza kuhusu jicho la tatu ushalifungua. Lakini inahitaji mafunzo ya hali ya juu sana. So hayo tu, hayo ni namna ya kukuelezea na mikao ya jinsi ya kukaa na jinsi kwamba ukishajiandaa na ukihitaji kufanya hivyo ili uweje. Ada yake ni shilingi 35,000 tu na kufundisha mpaka unaelewa, labda uchoke wewe tu, lakini nakufundisha mpaka unafahamu vizuri ndani ya kufungua, jinsi ya kufungua jicho la tatu. Ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia katika channel yetu ya Tabibu Ramadhani, channel pendwa zaidi Tanzania, Back to Africa Movement.